Basi tuende msee.
Tunaenda wapi na wewe venye unasikia niko njaa mpaka sasa kale kakidole kamguu kadogo kameanza kutetemeka. Unajua inaanzanga hivyo. Kakianza hapo sasa zianze kutetemeka zote, alafu sasa ianze kupanda hivi. Na alafu ni faint na unajua wewe huwezi nibeba.
Sasa nikubebe, nani alikwambia ukuwe mkubwa kuniliko? Hapa si training ya KDF tuko.
Mimi hata usikie naona shida ni kukua na wewe.
Ah.
Mimi hiyo ndio naona shida kubwa. Juu mimi imefika mahali nikaona wewe ni kama umebeba marana za kutoka na huko kwenu. Ni kama kulisemekana wewe kazi yako itakuwa kutembea na hupati pesa. Sasa mimi najipata ni kama ninakufuata na mimi imefika mahali nikaona mimi. He!
Mimi laana wapi nikitoka nyumbani nilibarikiwa na shosho yangu akanitemea mate msee. Eh?
Wewe unajua aje kama ilikuwa korora si ilikuwa mate ya ukweli?
Wewe unajua tunafaa tufikirie vyenye tunauza hii vitu. Angalia sasa leo tuko na profit ya ngapi?
Profit tumekaa siku ngapi? Sisi tumedhokoma 10 bob kutoka juzi.
Nani ilienda na fuliza yako? Nisema nakwambia usikope na usikii. Ah. Msee ni kujituma, kila kitu ni kujitolea. Eh?
Sasa unajituma aje na huna pesa? Unajituma wapi?
Oh.
Unawezaje jituma hauna pesa? Utajituma aje na utajituma nini? Unajua lazima utoke kwa nyumba ndio ujitume, ujiambie wacha niende ninunue kitu fulani, unajituma.
Oh.
Sasa unajituma aje na huna pesa? Unasikia wewe hata wewe mwenyewe hii kichwa yako haifanyi kazi vizuri.
Unajua jana ni mimi nilisimama na wewe.
Wewe nani alikwambia usimame na mimi?
Na cheki cheki, unaona hiyo anakuja. Hiyo tunamu approach, eh?
Hiyo ni customer mzee.
Eh. Man, unajua ni kujituma, umeacha bag yako. Unajua kile kitu nakwambia uje.
Ah.
Yes.
Semaje ndugu?
Habari yako?
Eh.
Ya, si tuko fiti. Sasa mimi naitwa Umakas Digino. Huyo anaitwa Bogwa.
Eh.
Ukituangalia hivi unaweza ona kama sisi ni wenda wazimu, lakini sisi si wenda wazimu.
Ndi.
Sasa
Eh.
Sisi ni tunauza masabuni.
mi nawaelewa nyinyi wale wakora wamezoea kukuja kutuuzia vitu nini hapa, si ndio?
Ai, hapana.
Hai.
Sisi si ni nini?
Hao sio akina
Ati
Ai,
sisi, sisi si wakora.
ukisema nini?
hapana.
Sasa unajua ukiwa umetuita wakora, unaweza kuwa hata umekasirisha hata Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Unajua mara ya mwisho nimeuziwa dawa ya meno kuenda kufungua ndani nimepata sukari imekorogwa.
Ai, sisi ni original.
Ah, hapana, sisi tunauza original product.
Eh.
Ni nini hizi saa mnauza hapa?
Unaona ndi? Ai.
Hapa hii ni sabuni.
Eh.
Hii nakuuzia ukinunua hii na kuongezea hii free na nakuongezea mpaka dawa ya meno free.
Eh. Eh. Eh, ili uoshe meno.
Na unajua mara ya mwisho mi kuoga na sabuni niliteleza nikanini nikaanguka kwa bafu nikapelekwa mpaka Kenyatta.
Sasa hii iko mpaka na anti-friction kwa bafu.
Ah. Mm.
Ati anti-friction.
Eh.
Kwani imetengenezewa wapi hii bwana?
Hii unaona hii ukioga nayo hata uhitaji kagunia.
Eh. Eh.
Kujiscrub tu nayo hivi unakuwa uko tu sawa.
Sasa naweza wanunulia sasa, lakini saa bwana.
Eh. Eh.
Nunua tu.
Ah, ndio hujafika hapo, unaona hii mafuta?
Wacha
Hii nayo ni gani?
Unaona vyenye hadi unakaa hauna mtu. Ukipaka hii mafuta unapata mtu. Hii inavutia wasichana.
Saa shida mi bana usikii.
Eh. Na alafu kuna hii ingine hapo, unaona hii notebook, utakuwa na note vitu zako.
Notebook hata haijaandikwa kitu, unaweza andika hasira zako.
Eh, angalia ni mpya.
Hii
Eh.
Unajua ukiwa na hasira kunasemekana kulingana
Eh.
na
na nini?
Yeah.
yenyewe kuna tip nilipataka kwa nini?
Na Automator's Book of Law inasemanga ukiwa na hasira uiandike chini, huwa inakutoka.
Eh. Mm.
Sasa hii kitabu ni mzuri sana.
Yenyewe na
Kwanza unaona venye ni ya black hivi mpaka ni ya kuandika ma dark secret.
Sana. Eh. Eh, mpaka itakuwa inachafuka, si unaona? Notebook.
yenyewe ziko sawa, lakini
Na alafu kuna hii ingine, hii Colgate pia inaosha hadi nini? Inaosha hadi miguu.
kwani inatumika na watu weusi pekee kama
Unaweza nini?
Hii unaweza fua hadi nayo.
mimi ama nini bwana?
Eh. Iko na ingredient hii imeundiwa Japan ndio nini? The latest.
Na hata si pesa mingi, ni 30. Ukitoa 30 unaongezewa hii mafuta bure
Ni that. Na mafuta.
Enyewe bei iko sawa na kila kitu, lakini ndugu manze usikii huku venye kumekauka.
na notebook. Ah, sasa
Eh?
Ningewanunulia, naangalia venye
wewe nimekuelezea
Ah.
mmechapa vumbi hadi na kunini
hivyo vyote alafu unaanza
Ni nini?
walai.
Ah, nini?
kusema hapa ati hauna pesa.
Ni sawa tu.
Ni sawa tu,
Eh,
Ah, wewe pia
acha tu
achana nao.
wewe kwenda na huko ah.
niseme tembeeni tu hivi, kuna nini huko, mtaenda tu mpate makastoma wengine.
Eh. Eh?
Nawaambia tu mpate nini
Na nini?
Na si
nini.
Sawa.
utupe hata 10 basi hata kama hutaki kununua.
Eh.
Sasa mi mwenyewe hadi kutembea hivi na sipati kitu ya kunini.
Ah, wewe ni sawa.
Ah, kwenda na huko wewe.
Achana nawe.
Ni sawa, nyie tembeeni hivyo mtafuta.
Ah.
Mtu anatumia nguvu kuelezea mtu kitu alafu ah.
Hmm?
Naona shida ni wewe.
Nini? Si shinda si mimi. Unajua nakuambia tujitume. Angalia sasa umekasirika akaenda. Hii customer wanataka nini ujanja msee? Eh?
Sasa unaambia mtu hata utampea nini hata hasikii.
Sasa nini? Eh. Sasa tunaenda na wapi? Wewe ulikuwa umekasirika. Ah.
Ah.
Aya.
Habari yako? Nzuri.
Poa sana.
Mimi naitwa Umakas Digino.
Mimi naitwa Wambui. Eh, Mbugua.
Sasa Wambui.
Eh.
Sasa sisi tunafanya kazi ya kuuza hizi product zetu.
Hii book.
Hizi product ni nzuri sana ukitumia kwa mwili. Especially wewe venye naona tu, unaona tu kitu umebakisha, unakaa vizuri, lakini kitu tu umebakisha ni kuoga na hii sabuni, kubrush na hii dawa na ujipake hii mafuta. Ukishafanya hivyo, aya ya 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 ya, utakuwa unapita mahali wanakuita kiongozi mkuu.
Na halafu ndio hii.
Alafu hapa uandike shida zako.
Ndio hii sasa. Na halafu hiyo mambo yote uyapange huku unaandika hapa kwa hii notebook.
Uko unaandika hapa asubuhi nitaoga na hii sabuni, alafu nijikamue na hii. Nikijipaka hii mafuta, hii ni ya miguu, hii nayo ni ya uso, hii nayo brush nayo meno.
Angalia sasa. Ndio hii ili hadi uweze kuona mbali usitumiange miwani.
Na isitoshe, ukinunua hii nitakuongezea hii for free. Alafu ukifikiria ati nimemalizana na wewe, nikuongezee mpaka hii. Alafu huyu akasirike akuongezee yake.
Kidogo kidogo tukupee hadi hii, alafu ukinunua hii mimi nakupea hii na hii. Alafu kama umenunua hiyo vitu yote, sisi ni nani tusikupee mfuko?
Ya kubeba. Unajua sasa ukishanunua hatuwezi taka ubebe na mikono.
Tutakufanyia hiyo favor. Yaani chukua hii ni yako.
Hata tunaweza kuwekea, wacha hata tukuwekee. Leta nikuwekee.
Tumwekee, si ndio?
Ngoja ngoja niwaambie, ngoja ngoja ngoja
Acha tukuwekee na nini?
Hapana, wacha tuambie na
kwanza. Ngoja.
Sisi.
tumemaliza kuweka. Leta.
Acha tuweke.
Oh, ekeni basi.
Hapo tu ukitupea 500 tuko sawa.
Wewe unajua venye utakuwa umefanya kazi mzuri wewe.
Sasa
Unaweza ona kama ni sisi umesaidia, lakini sio sisi, wewe ndio umesaidia.
Na nikwambie.
Unaona hata ni wewe tumejitolea.
mimi kama binadamu nawaelewa, si ndio? Unajua mtu kununua inatokanga kwa roho yake.
Ni ukweli hiyo nao ni ukweli. Kulingana na venye hata wewe tumeona wewe unataka kununua hiyo yako si ya kujifanya.
Hiyo ni yake.
Ni kulingana kwa roho.
Na hiyo kitu ulingana pia na pesa kwa mfuko.
Nao pesa inatoka kwa mfuko.
Na ndio maana tume kuja kwako.
Ndio sasa ukitoa kwa mfuko, ikishaguza mikono yetu, tunasikia hasa imeguza mpaka roho yetu. Unaona sasa roho zetu zitakuwa zimeguzana. Tunakuwa tuko kwa biashara. Kwa biashara.
Coalition forces.
Sasa kulingana na nyinyi roho yenu ishaguzwa, si ndio? Mimi yangu
Sisi yani sinagonga.
inasema kwa leo mimi nanunuanga hizi vitu kwa juu nimekutana na watu wengi wengi, lakini nyinyi kulingana venye mnanielezea si venye hao wengine wananielezeanga.
Sisi ni watu tofauti.
Ni sisi nini?
Nyinyi ni wa tofauti. Na sasa tofauti yenu ni different na yenu. Sasa nyinyi mko chini.
Ai.
Sisi ai.
Chini kiaje?
Nyinyi nyote mko chini?
Tuko.
Mko chini. Sasa
Hapana, sasa ukianza kusema hapo kwa chini, hiyo nayo nitakataana na wewe.
Ai.
Juu sisi unajua hata kulingana na venye tunauzanga, sisi unajua hata imefika mahali sasa hata mwenye ametuandika anatuambia, "Woi, si mnauza sana hata mtamaliza stock." Tunamwambia, si hiyo ndio mzuri. Ni kama sasa yeye ako na ile uoga ya stock ikienda haraka hivi. Si mimi unajua anakuanga mtulezi. Sasa tunajaribigi hata saa zingine mtu anatuambia, tuna convince mtu anatuambia atanunua, tunamwambia lakini wacha kwanza tuache. Ndio stock isiishe haraka.
Isiishe mbio. Na halafu pia usikii sisi kwa payment hatuna shinda, unaweza lipa na Bluetooth, Wi-Fi, kila kitu.
oh.
Unaweza lipa hata na seda kulingana na venye wewe unajisikia.
Vyenye tu utajisikia.
Sasa unaona venye umenipatia hii mfuko? Hebu nishikie.
Eh?
Hebu nishikie.
Ni 500 tu, si ndio?
Oh, acha tumshikie atoe pesa.
Oh,
Sasa
Aje,
kulingana na leo, mimi leo sioni nikinunua.
Wewe hata wewe wacha ujinga.
Eh?
Hata wewe umeanza ujinga
Mimi
Na nini na nini?
sasa. Sasa tumekuwekelea mpaka bag kwa mgongo alafu unaanza kusema hununui.
hiyo ni kuwekelewa, si kununua.
Sasa tunakuuzia hata kitu moja tu, hizo zingine
Eh?
Hiyo ni kuwekelewa, unaniekelea mfuko sijanunua.
tunakupea for free alafu unasema hununui. Wewe pia wewe pia wewe unanikasirisha.
Mimi
Hiyo masaa yote tukikuelezea hapa.
Nini tafadhali? Eh?
Wewe na wewe uache kukua mzuri. Wewe unaona hii ametupotezea time hapa alafu anaanza kutuambia ati hanunui.
Enyewe pia mimi nimeanza kuona hiyo makosa ni yangu.
Hebu pia wewe muingililie.
Wewe mbona hiyo time tumekuexplainia, si ndio tulipe hiyo time pia wewe?
Mimi naweza kasirika mimi nichukue mawe hapa hata nikuonge nayo kichwa mimi.
Eh? Na ndio maana hiyo eh?
Mimi jua narukanga kichwa.
Ah.
Usinione hivi ufikiria ati niko hapa ati juu ya kutaka.
Mtu andi huyu jari ya chakula siku tatu, sisi ni vijana wadogo tunajaribu kujisaidia. Tukienda kuiba huko si mtasema tuko na makosa? Eh? Mbona wewe hutaki kununua?
Wewe hutaki hata kufungua macho yako uone hivyo. Na venye unaonekana uko na akili mingi, kumbe hata si akili, ni nywele tu umesokota hivyo.
Huyu andi ah.
Kumbe hata
Andi uje eh? Ujali huyu andi ananga wazazi wake. Uhurumii mtu.
Unaweza pata ati venye umesokota nywele hivi ni ati ni style.
Ah.
Kumbe hata ni stress inafanya ushinde ukifanya hivi.
Angalia hii andi suti inakaa yake hii, si ni ya kuomba. Hauvai andi socks.
Hii si ni oversize.
Hauvai andi socks, eh? Hii kiatu inakaa yake hii. Jamaa wengine mnakuanga na nini,
Wewe hebu tuondokee hapa.
na niwaulize.
eh? Pia kukua uzuri umeona inakuanga mbaya. Toka hapa wewe.
We, nyinyi mmetoka kampuni gani?
Eh?
Hii ni kampuni gani?
Si Usafi Safi Marketing Agency.
Kwani hiyo ndio ya maana. Eh.
Oh, kumbe nyinyi nilisikia secretary ameniambia kuna watu wametuma Nyandarua. Ni nyinyi?
Si ndio?
Eh?
Nilikuwa nipitie pitie Nyandarua na nilikuwa niangalie kazi zenu. Hivyo ndio mnauzanga?
Eh?
Wewe kwanza unaitwa nani we?
Mbogwa.
Mbogwe, na wewe?
Eh.
Ai, kwani wewe ndio nani?
Utanijulia kwa ofisi.
Eh?
Ah.
Wewe unaitwa nani we? Hebu fanya hivi. Leta hii. Si nimesikia umesema manager yenu hafanyangi kazi vizuri, si ndio? Si ndio? Saa hii ni saa 7.
Kwani ondie?
Saa hii ni saa 7.
Eh.
Sasa unamuuliza na wewe unaona tushashikwa.
Oh, ah.
Saa hii ni saa 7.
Oh.
Na hakuna kitu mmeuza.
Najua ndiye.
Ngoja niongee.
Eh.
Sasa kuanzia leo hadi ni kuanzia saa hii muende nyumbani tu.
Eh.
Wewe si ndio ulikuja na kesi ya mamako ukisema aligongwa na punda?
Aki mimi
Eh.
Nikakuhurumia.
wacha basi nitetee huyu.
Eh.
Mimi unaweza nifuta lakini wacha nitetee huyu.
Mm. Mm.
Huyu na yeye ukimfuta, aki sijui mambo yake itakuwa aje.
Mm.
Ama basi umfute yeye juu inaonekana ni yeye amekukasirisha hapa.
Mm.
Basi mimi niendelee na kazi, kenye nitapata nitakuwa namgawia.
Na mimi pia mimi unajua ukinifuta pia mimi nitasikia vibaya. Yaani mimi niachwe peke yangu, huku unanilipa pia mimi tutanini ama huku unatulipa nusu nusu kuliko utufute.
Hakuna juu
Mm.
Lakini hapa juu wewe naona unataka kufuta mtu, wewe futa huyu, atakuwa anakaa kwangu.
Eh. Eh.
wewe juzi mamako alikuwa analilia kwa ofisi tukuajiri. Si ndio? Kumbe shida si mamako, shida ni wewe.
Mm.
Tupee fare basi twende home.
Nini mani?
Hakuna fare nawapea. Sasa unajua venye mlikuja huku mnafaa mtafute venye mtarudi huko.
Ni sino? Mm.
Si ni sawa? Mimi kuanzia leo nisiwaone kwa ofisi zangu. Wewe si najua mamako amekuja amenipigia simu akiniambia nimtumie pesa.
Eh?
We juzi tulikuwa matanga ya babako.
Mm.
Si unajua?
Ni stress niko nazo ndio zinafanya nituhuko.
Sasa
Huyu hadi unajua sikuwa nimekuambia nini? Ni punda yao ilikufa ndio maana sasa ndio amekuja na stress.
mimi naona hakuna biashara tunaweza eleza na nyinyi. So acha mimi, nyinyi, acha mimi niende nirudi kazini, nyinyi muende nyumbani.
Eh, mi hadi eh. Eh. Mi hadi naweza kuelezea tu kidogo. Huyu anakuanga na depression.
Hiyo kueleza jieke.
Eh. Huyu alikuanga na depression.
Enda ueleze nyumbani.
Ni punda yao iligongwa na wheelbarrow ikakufa. Eh? Si basi hurumia hata huyu pekee. Sasa wewe nini unajifikiriria hivyo? Si ni wewe umeniambia tukue wabaya? Eh? Hebu wewe
Wewe si ni wewe umesema ile kitu imemkasirisha. Mimi unajua vitu zenye nilikuwa nasema hazijamkasirisha. Na ni wewe, na nilijua tu ukianza kuongea utaharibu. Na ndio maana natakanga ukae umenyamaza. Na hata sijui ni kelele gani na hebu kwanza pitia na hiyo. Mimi hata usinifuate.
si hadi wewe pitia na hivyo na usikuje kwangu. Eh?
Kwani si ni wewe unakaa kwangu?
Nimesimama na wewe siku ngapi? Hebu ndio usikuje kwangu. Ah.